Wakilishwa na Lenos Kiptoo. Pokea msaada wa jamii. Pili, familia ya Kisagan David pia wakipokea msaada kutoka kwake Mama wa Taifa. Tatu, Stephen Kipkeu. Stephen Kipkeu. Anayefuata ni Salina Kiprop. Anayefuata Susan Kaino. Last but not least, Sabina Kilimo. Mungu wa amani awape faraja.
Mimi kama Nimepoteza mzee, sina mzee, sina, nimepoteza mzee, alafu nimepoteza watoto watatu, alafu my first born Nicodemus Kipur Mayo bado angali anatafuta watoto huko chini. Sasa mimi bado wapo sasa wapo nini, wapo kirwagin rasta.
Asante Gavana,
Mama Chepiwa, kuja unisaidie.
utapata msaada wako kwa wingi kutoka kwake Mama wa Taifa. Asante sana. Kwa mwisho, Mama Sabina, ishara tosha kwamba Mama Taifa anaomboleza pamoja nasi, amekuja kutupa ishara ya upendo na ni huruma ya ajabu. Thank you so much, Your Excellency, First Lady. Tukumbuke ya kwamba kila mmoja aliyeathirika atapata msaada wake. Hii ni ishara tu siku ya leo, ni ishara tu kwa wachache walioathirika, lakini kila mmoja wetu aliyeathirika ataweza kupata msaada wake. Kwa hayo, baada ya hapa, Mheshimiwa Mama wa Taifa ataelekea kule hospitalini MTRH kule Eldoret ili kuweza kuwatembelea waathiriwa walio kule hospitalini. Kwa hayo nitaomba tumalize sehemu hiyo sasa, tufunge shughuli ya leo kwa wimbo wa taifa. Nitaomba Mama Taifa, sote tusimame kwa heshima.
Simameni tu hapa ni wa introduce. Tuko hapa na
Watu 9. Wa pili, David Kisagan ambaye pia anatoka kijiji cha Kasegei, aliwapoteza watu watatu. Stephen Kipkei kutoka Kwenoi Village aliwapoteza watu 6. Salina Kiprop ambaye pia anatoka kijiji cha Kirawi aliwapoteza watu watatu. Susan Kaino Chesach aliwapoteza mtu mmoja kutoka Kipkoruon Village. Sabina Kilimo kutoka Kwenoi Village aliwapoteza watu watatu. Kwa heshima na taadhima, Your Excellency na